Na furaha yako ulionao, by the way, pia tuzo tano sio haba, mzee wangu.
Kweli.
Okay.
Of course nimezoea tuzo.
Ndio.
Kwanza kabla sijaanza kufika mbali, sijaenda mbali. Nashukuru sana mzee wangu kwa kufika. Nashukuru timu yangu kwa kufika. Unajua unapoona serikali imefika, BASATA, so bana ni kitu kikubwa sana. So mimi nimefurahi sana mzee wangu kaweza kufika. Nilimwambia last minute lakini kaweza kufika.
Okay.
Pia asante sana Mac Voice. Of course amefurahi, nafikiri itakuwa tuzo yako ya kwanza. Kwenye collab moja pia amepata tuzo. Yeah, so I'm so happy. Tuzo nimezoea kushinda lakini kushinda tuzo tano siku moja I think hii ni mara ya kwanza.
Okay.
So I'm so happy.
Mhm.
Yeah.
Rayvanny, umekuwa ukienda kwenye trip za nje mara nyingi sana na wengi wanasema unatengeneza uhusiano kwa ajili ya muziki. Sasa hivi tunarudi tunakuta umepata tuzo zako mwenyewe, lakini watu wangependa kufahamu matunda ya tour ambayo umeipiga kwenye nchi tofauti tofauti.
Kwanza mimi niseme niwe mkweli. Chochote ambacho nakifanya au vitu vyote ambavyo navihangaikia, natamani kuona sanaa yetu inaenda mbele. Sio tu Rayvanny anaenda mbele. Ndio maana kila siku sichoki kuzunguka sehemu tofauti, kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na sijaanza leo. Tumefanya kazi na wasanii wa India, kina Nora Fatehi zimefanya vizuri, tumefanya kazi na wasanii sehemu tofauti tofauti. Na hicho ndio kitu ambacho naendelea kukifanya siku zote.
Okay.
Nimefanya kazi na wasanii kutoka Angola, kwa sababu muziki una mipaka mingi. Yaani kuna msanii unaweza kuwa humjui yuko China muda huu ni hatari kabisa. Kwa hiyo unakuta ukifanya naye kazi watu wanazidi kujua sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya Rayvanny tu, lakini nafanya kwa ajili ya sanaa ya Tanzania. Kama hivyo unavyoona ni kwa Kenya, lakini nimeshinda tuzo nyingi ambazo nazileta Tanzania. Kama hivyo unaona serikali iko hapa, so it's all about our industry, it's all about our culture, our country as well.
Lakini pia Rayvanny, watu wengi walivyoona tour yako ya nje wakaamini kwamba Rayvanny akija atakuja na ngoma international, atakuja na collab fulani vililotulia, lakini Ray kaja kutoa ngoma ya kupongeza mama mjamzito.
Yeah. Yeah. Yes.
Wengine wanasema ile ngoma umemwimbia Paula, ni kweli?
Yeah. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Natoa wimbo tarehe 26. Na ndio maana ukiingia kwenye page yangu hujaona nimepost chochote kuhusiana na wimbo. Natoa wimbo tarehe 26. Yes, nimefanya na msanii wa Marekani. So inatoka tarehe 26. We call it Global Way.
Okay.
We call it what?
Global way?
That's what I mean.
Okay.
Lakini kuhusiana na wimbo ambao ni hongera, of course nilikaa siku nilikuwa niko kwenye ndege. Kuna mama mmoja alifika, sasa akawa anapewa treatment kwa sababu ni mjamzito, anapewa treatment, kaa hapa, sogea hapa, nenda huku. Nikawaza nikasema, ujue wamama wanapitia changamoto nyingi sana mpaka wanatuzaa sisi, unaona? Kwa sababu kuna wengine wanapenda ujana, aende club azunguke afanye, lakini mwanamke akiamua kwamba acha nizae, maana yake anakitunza kile kiumbe. Kukaa na mzigo miezi 9 sio kitu kidogo, lakini pia mateso ya leba na kujifungua sio kitu kidogo. Na mama zetu ndo wanaozaa mashujaa, wanazaa marais, wanazaa masuperstar, wanazaa talents tofauti tofauti, wanazaa mapilot. Kwa hiyo nikasema kwa nini sifanye kitu ambacho ni cha kuwapongeza wamama. Yaani huo wimbo ni special kwa ajili ya wanawake wajawazito, lakini pia waliopata watoto. So
Watu wanapata wasiwasi.